Hiyo kwingineko ni kwamba wakazi wa maeneo ya Kalamene na Munyakiri katika eneo bunge la Igembe Kusini katika kaunti ya Meru wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuzindua rasmi huduma ya umeme katika maeneo hayo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema kuwa mradi huo umeunganisha takriban boma 382 kwa gharama ya shilingi milioni 25 na ambapo unalenga kuboresha maisha ya wakazi kiuchumi na kijamii. Kwa ujumla, kaunti ya Meru imetengewa shilingi bilioni 2.7 kwa miradi ya kuleta umeme, huku zaidi ya wakazi 32,000 wakitarajiwa kunufaika. Wenyeji wamepongeza hatua hiyo wakisema kwamba itachochea maendeleo na kuongeza usalama, hali ya usalama na kufungua fursa mpya za ajira hasa kwa vijana.
Hii constituency yenu hii ikapewa karibu shilingi milioni 350 kuunganisha stima kwa karibu wananchi 5,000 na zaidi. Vile vile Mheshimiwa Rais ameweka pesa karibu shilingi 1.2 billion kwa ajili ya kujenga substation mpya ya Kenya Power pale Maua.
Na vile vile hii project ya hapa imegharimu shilingi milioni 25,500 na tunawekea watu 382 households hapa stima. In the next 2.5 months tutakuwa tumemaliza hiyo kazi.
Kenya Power hakuna siku hata moja wanafaa kukata kikingi ya stima kama vile ambavyo vikingi zinakatwa hapa kutumia power saw.
Tangu dunia iumbwe sisi hatujawahi pata stima na hakuna mwangaza ambaye tuko nayo katika eneo letu, na tunafurahi sana na ni kwa sababu ya mheshimiwa wetu.
Na tukitoka huko, wacha kwa sasa.